Ukiona Mungu anaruhusu madhara ya mvua, wanasayansi wanaweza kuwa na sababu zao, watu wa hali ya hewa wanaweza kuwa na sababu zao ambazo ni sawa kwa mujibu wa elimu zao, lakini kibiblia ni nini? Ukiona Mungu anaruhusu madhara ya hali ya hewa, madhara ya mvua, twende specific mvua, ujue kuna tatizo, kwa sababu kwenye maandiko Mungu amesema nitakupa mvua ya kadri. Neno mvua ya kadri maana yake mvua ya kipimo. Haya ni maandiko yako wazi. Nitawapeni mvua ya kadri. Neno kadri ni maana yake ni kipimo. Sasa unapoona kuna wingi unaoleta madhara, kibiblia kuna tatizo kwenye jamii. Let me show you. Twende moja kwa moja tuangalie endapo kuna kuwa na madhara ya mvua. Isaya 28 mstari wa kwanza na wa pili. Angalia. Ole wa taji ya kiburi ya walevi wa Efraimu, na ua la uzuri wa fahari yake linalonyauka, lililo kichwani mwa bonde linalostawi la hao walioshindwa na divai. Tazama, Bwana ana mmoja aliye hodari, mwenye nguvu. Ni nani huyo? Version ya Kiswahili haikai vizuri, tutaangalia Kiingereza baadaye. Lakini unatakiwa ujue hii statement. Tazama, Bwana ana mmoja. Huyo mmoja hatujui ni mtu au ni nani. Biblia haijamtaja. Ila ujue Bwana ana mmoja. Huyo mmoja yuko hodari. Huyo mmoja ana nguvu. Huyo mmoja mwenye nguvu ni kama dhoruba ya mvua ya mawe, tufani ya ribuyo, kama dhoruba ya maji mengi yafurikayo, ndivyo atakavyotupa chini kwa mkono. Now, twende kwenye New King James Version. Behold, the Lord as a mighty and strong one, like a tempest of hail and a destroying storm. Anachotaka kukizungumza hapa, Mungu anayo zana. Endelea kunitafutia andiko jingine. Kuna andiko, I mean, kuna version nyingine inasema Mungu anayo silaha. Biblia inasema Mungu anayo silaha yake ambayo akitaka kuharibu, akitaka kupiga, hii silaha inaitwa mvua. Mungu anayo silaha yake, anayo silaha yake. Biblia inasema yenye nguvu ambayo akitaka kuharibu, akitaka kupiga anaitumia. So whenever ukiona wakati wowote kuna hali ya mvua inaitwa uharibifu, there is a problem na Mungu eneo hilo. Sasa hii ndio wanasayansi hawezi kukwambia. Hii ni ya kwetu sasa. Anasema Mungu anaye aliye hodari. Kuna baadhi ya version nikipata na kuonyesha inasema Mungu anayo silaha yake, na ile silaha yake anaitumia kwa wote walio kinyume. Anasema anapoitumia inaitwa mvua na tufani. Rudi mstari wa pili kwa Kiswahili. Tazama, Bwana ana mmoja aliye hodari mwenye nguvu, kama dhoruba ya mvua ya mawe, tufani iharibuyo, kama dhoruba ya maji mengi yafurikayo, ndivyo atakavyotupa chini kwa mkono. So unapoona hiyo kitu, tafsiri ya kiroho, Mungu kuna kitu hajafurahi. Kwa sababu Mungu anasema nami nitawapatieni mvua kondeni, nanyi mtalima na mtapata mazao, nami nitawapeni mvua kwa kadri ya kipimo. Biblia inasema. Lakini hakuna Mungu anayekusudia tuletee mvua, nyumba zetu ziezuliwe, barabara ziharibike, miundombinu iharibike, nyaya za umeme zikatike. What is happening? Kwa haraka haraka unasema hii mvua imeletwa na shetani. No, it's not a devil, it's God himself. Lakini anajaribu kukuambia something is wrong somewhere. Apostle, kama tukiwa na kandarasi wazuri, wakatengeneza barabara nzuri, nothing will happen. Let me tell you, sio swala la kandarasi. Kwa sababu kuna unabii nitautoa ambao mtauona, ambao kama watu wasipo change utatokea. Ambapo patakuwepo na debate ndani ya nchi, wakandarasi sio wafanye nini? Watamuonea mkandarasi. Is a matter of prayer na kumuuliza Mungu turehemu. Uturehemu nini? I will tell you specifically aturehemu wapi. Tatizo la kanisa la leo ni mufilisi, watumishi tumekuwa mufilisi. We don't speak the truth. Now tuangalie version. Version gani? New Living Translation. The Lord will send a mighty army against it. Now hapa natumia kitu kingine, nasema is an army like a mighty hailstorm and a torrential rain. Hapa anaita ni kama nini? Mighty army, jeshi. So anasema hilo jeshi linakuja katika mfumo wa nini? Au sura ya mvua. Kwa ajili gani? Biblia inasema kwa ajili ya wote waliotenda kinyume naye. Na ngoja kwa kitu kingine katika Ayubu. Angalia Ayubu 20:23. 20:23. Hapo atakapo kujaliza tumbo lake, Mungu atamtupia ukali wa ghadhabu zake. Mungu atafanya? Atamtupia ukali wa ghadhabu zake. How? Na kunyesha juu yake akiwa anakula. Okay, anyway. Niweke NIV. When he has filled his belly, God will vent his burning anger against him and rain down his bowls of him on him. So popote Mungu alipoonyesha hasira panahusishwa na mvua. Okay, mfano mzuri ambao wote mtanielewa, Nuhu. Maana anasema wakati nchi ile ilipogeuka, Mungu akamwambia Nuhu, kitu nitakachokifanya hapa nitaleta nini?
Gharika, mvua itanyesha. Sasa kuna watu wanasoma maandiko, they don't understand. Anasema Mungu alisema hawezi kuleta mafuriko tena, akaweka upinde wa mvua. Biblia haijasema Mungu ataleta mafuriko tena, ila alisema hata gharikisha nchi yote. That's what he said. Sasa soma Biblia yako vizuri mama Kayai. Baba Ndegule. Mungu hajawahi kusema sitaleta mafuriko. Alichokisema sitagharikisha nchi yote tena. Mungu aligawa kugharikisha dunia nzima. Hiyo Mungu anasema hapana. Kwa hiyo gharika sasa hivi ni maeneo kwa maeneo. Lakini unatakiwa kitu ujue. Ukiona Mungu vitu vinaharibika kwa mvua yake, hii ni mvua yake hii. Ndio mvua ambayo ikikosekana tunamuomba na ile ni yake hii, sio shetani. Ukiona vitu vinatokea, our God is not happy. Sasa ukirudi kwenye clip yangu niliyoizungumza mwezi wa 7, nilichokiona, niliona kwenye ulimwengu wa roho, labda sikufafanua pale, leo mimi nifafanue leo. Niliona ramani ya nchi alafu imezungukwa na waganga wa kienyeji. So the more tunavyokuwa tunaamini uganga na ushirikina, hivi vitu vinatokea. And wakati naomba jana sasa nikaanza kuangalia, niliona gorofa ambayo ile gorofa kwa vigezo vyote limethibitishwa liko imara, likiumba hivi, watu wakilia vilio, likienda chini, ikazua gumzo kubwa sana mtandaoni. And I even saw mahali niona chemichemi kwenye ulimwengu wa roho inatoka chini, ambapo sehemu hii haijawahi kutokea mafuriko. Haijawahi tokea. Haijawahi tokea. Alafu wanashangaa maji yametoka, yamejaa eneo hilo. Watu wakataharuki, haijawahi kutokea, haijawahi kutokea eneo hili. Imekuwaje Mungu wangu, imekuwaje? Lakini maji yale yalitoka chini. Listen, let me tell you. Najua huwa mpendi kuonywa. Jambo lolote unaloshikilia na kuliabudu kama Mungu, hiyo ni sanamu. Ikiwa kuna hali ya kutokumrudia Mungu, watu warudi kwa Mungu haraka. Ikiwa kuna imani umeweka kwa washirikina, ondoa imani haraka. Hii ndio shida hizi kitu zinazotokea. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia wakati natabiri zamani kitu kama hicho, akaniambia, kwa hiyo sisi ndio wenye dhambi kuliko nchi nyingine. Mungu ana staili zake na wengine anawaingia kwa staili zingine. Kila mmoja kwa staili yake. Mungu sio kukopi na kupesti. Kuna wengine anawapa ukame. Mungu ana staili zake, usimpangie. So issue ni kwamba jiangalie ni unamwabudu nani. Issue hapa ni unamwabudu nani. Imani yako irejee kwa Mungu wa kweli. Imani yako irejee kwa Mungu aliyetuumba. I want to tell you, ukienda kwenye maeneo ya kanda ya ziwa, kusikia radi ni kitu cha kawaida, ila sio pwani. Mtaona radi za ajabu pwani mpaka mtashangaa. Hivi vitu viwashtue, patakuwa panatokea vitu ambavyo sio normal. Pwani hakuna radi sana. Maeneo ya Dar es Salaam wapi? Huko tunakotoka sisi huko kanda ya ziwa huko, radi ni kitu cha kawaida kwa sababu ya milima milima. Sasa zitakuwa zinapigwa radi hapa kwenye nguzo za umeme pia, na utakumbuka nilichokisema. Na unataka kitokee? Hata mimi sitaki. Kwa sababu mimi mwenyewe sijui wakati radi inapiga nitakuwa wapi. Mwafikiri mimi ndo nataka radi ije hapa? So what should we do? Biblia inasema hao watu wanapaswa kugeuka ili kikombe cha salango kisiwepo. Na issue ni moja tu, ushirikina. Wala sitaki kuongeza point nyingine. Na kama kuna kitu Mungu anakichukia kwenye nchi, cha kwanza ni kuabudu miungu na ushirikina. Kinamgusa kuliko vingine vyote. Sasa ukienda kwenye ujumbe nilio post mwezi wa 7, niliongea juu ya ushirikina unavyokumbatiwa. Najua hizi ni jumbe mnazoziogopa, ni jumbe ambazo unasema mtumishi anaongea nini, mtumishi haogopi. No, mimi as long as Mungu ameniambia, I will speak out. Sasa ushauri na ushauri wa kawaida. Biblia inasema wakati Mungu ameachilia gharika, alimwambia Nuhu achonge nini? Achonge safina. Akamwambia wakimbize familia yako kwenye safina na wanyama kadhaa kadhaa aliyomtajia wenye kwenye safina. Hii ina maana nyingi, lakini nitakupa maana ya kawaida isiyo kiroho. Kwenye safina maana yake ni eneo ambalo liko salama na wewe toka maeneo hatarishi. Unapata unabii kama huu, unaendelea kukaa bondeni, unafanya nini? Na ni miaka yote umeng'ang'ania pale. Mtu mmoja nimeona ametoa kituko, anasema madalali wote sasa hivi hawapokei simu. Ngoja mvua ishe uanze kueleza viwanja vilivyo vizuri. Dalali anakuelezea uzuri wa kiwanja, utafikiria ndiye aliumba mbingu na ardhi. Na mwa mnasikiza vizuri statement za madalali. Dalali anaanza kukuambia yani hapa maji yapo. Amaanishi ya bomba ndugu yangu wakati mwingine. Hapa maji yana flow. Sasa unakuja kumpigia kipindi hiki, mbona kuniambia kwa sasa? Nilikwambia kuna maji. Anasema yani na hapa unaweza ukapata swimming pool, wewe umuelewe. Sasa Mungu akamwambia Nuhu, ingia kwenye safina, Kama bondeni, serikali inapiga kelele kila leo, lakini kuna watu hawasikii. Unapokuwa umepata miezi mingi, why can't you prepare yourself utoke? Nenda kwenye safina. Safina kwa tafsiri ya haraka tu ya nje isiyo kiroho ni eneo salama. Safina wakati mwingine tukague miundombinu mapema. Hello? Hello? Let's pray. Inua mikono miwili juu. Sema nguvu Baba, katika jina la Yesu. Tunaomba neema yako iwe nasi. Tunaomba mahali pa kwenda kwenye safina. Kama tunaweza kutoka eneo ambalo baya, le eneo ambalo ni hatarishi, tupe uwezo wa kwenda eneo salama. Inawezekana hatuna uchumi wa kwenda kwa haraka, lakini kwako kuna mlango, tufungulie mlango. Ikiwa kuna eneo, kuna hatari kwenye nguzo, kuna hatari kwenye eneo fulani, niepushe kuwa eneo hilo. Baba niilinde, Baba nihifadhi, wahifadhi watu wetu, wahifadhi wa Tanzania, wahifadhi majirani, wahifadhi kila mtu ambaye anaweza kuwa kwenye eneo. Kama kuna hali itatokea, asiwepo eneo hilo. Lakini zaidi ya yote, tunaomba rehema juu ya kila imani ya ushirikina iliyokumbatiwa ndani ya taifa letu. Turehemu na ushirikina, na tunasimama kwa nguvu. Simama, tunakataa kila ushirikina unaoabudiwa katika miti, unaoabudiwa katika milima, damu za ushirikina zinazonyunyizwa hadi kwenye mabarabara, tunakataa kwa jina la Yesu, maana jambo hilo halijakupendeza. Kwa jina la Yesu Kristo tunaita nguvu ya Mungu ipate kufagia ushirikina. Somebody pray, somebody pray, somebody pray.
Yes, weka makofi yako pamoja. Pray, pray, pray in the name of Jesus. Weka makofi pamoja. Pray in the name of Jesus. Kaya bashaka kapaya baata. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo. Tunaita nguvu ya Mungu ikafagie kila ushirikina uliowekwa kwenye barabara, uliowekwa kwenye maeneo tofauti. Kwa jina la Yesu. Parushke preentele praida. Clap your hands and pray in the name of Jesus. Kemea kila ushirikina, kemea kila uchawi, kemea kila uganga walioweka eneo lolote, walioupanda kila mahali.
Yes.
Tunaondoa huo uganga, ushirikina walioweka kwenye barabara, walioweka kwenye majengo, tunauondoa kwa jina la Yesu. Karushe kepakatia baata palabaradoshko praida sheke kepele idalida melushe tekea parakatoshko praida ida meleba.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Thank you. Nichukue nafasi hiyo kuwapa wote pole. Kuna mtu alikuwa anatoa story ya kusikitisha, mtoto wake na mke wake wamesombwa na maji anawaona. Ni mambo ya kusikitisha sana. Mtu anaamka asubuhi amepaki gari lake halikuti, liko bondeni. Ni vitu vya kusikitisha sana. Alafu mtu anayokota anasema ni yake. Ni vitu ambavyo tunacheka, lakini kuna watu wanaipitia maisha magumu, kuna watu hawalali sasa, na unapoona hali kama hii ikiendelea zaidi, maana yake tunategemea kipindupindu. May God protect us. Nasema may God protect us. Leo ni tarehe 21 mwezi wa kwanza. Tumeomba tena kwa mara nyingine. Sema Mungu, leo tarehe 21 mwezi huu wa kwanza 2024, tunaomba kwa ajili ya mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. Nao nisikize ukiwa umesimama. Now hii hali iko kati ya sasa hivi mpaka mwezi wa 4. But we need to pray sasa wakati wote. Problem ninyi mnakoseaga wapi? Ni pale utakapoomba afuka unafuka kajitokeza kajua na maombi yameisha. Ndio maombi yetu, maombi yetu ni ya kuungaunga, ni ya kukurupuka. Hapa tukiomba tukaona kajua kwa siku 3 4, wow. Tunaendelea na maisha yetu kama kawaida. No, omba katika ile period ambayo mtumishi amekwambia. Maana every month uwe na muda wa kuomba kwamba Mungu turehemu, Mungu linda watu wetu. Mungu tusamee, linda watu wetu. Mungu tusamee, linda watu wetu. Wewe unapokuwa uko hapa, unaona uko salama. Kama ndugu yako yuko salama, usalama wako wewe ni nini? Unapojiona wewe ni mzima, afu jirani yako sio mzima, uzima wako wewe ni nini? Ndio shida siku za mwisho, upendo unapoa. Mtu kama alimuhusu, nimewahi kuzungumza hapa wakati natoa unabii wa jumla, nikazungumza juu ya patakuwepo, watu wengine wanasema unatabiri mabaya tu. Twende kwenye mazuri. Patakuwepo na uvumbuzi wa madini Tanzania mengi sana, maeneo ambayo hayajawahi kuvumbuliwa. Na madini haya yatavumbuliwa zaidi mwaka huu 2024. Ni habari njema kwamba jiweke tayari, Mungu ataenda kutuinua katika madini kwa namna tofauti tofauti.
Lakini wito wangu kwa serikali na vyombo vingine vinavyohusika, wanaposikia maeneo hayo wayazingire haraka, kwa sababu kuna maeneo niliona watu watakuja kupigana, patakuwepo na fujo eneo hilo. Nimeona juzi imevumbuliwa nikel sehemu fulani, huwezi kuyajua hayo, ila unayajua mtu fulani alikuwa na royal birthday, huwezi kujua mambo hayo mengine. Juzi pamevumbuliwa madini ya nikel sehemu fulani ambayo haijawahi kuvumbuliwa madini hayo. Do you know? You don't know. Most of you hamjui. Na huu uvumbuzi utaendelea maeneo mengine mengine mengine. Kwa hiyo shetani anapokusudia mabaya, Mungu anatukusudia mema. Shetani anapoleta washirikina na wachawi, sisi tunawafagia na tunaleta baraka tele ndani ya nchi. May God bless you. Mpigie Yesu makofi.